Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Na siku ya leo tupo na Mzee Magoma, au sio, pamoja na Mwaipopo, mmoja ya watu ambao wameitikisa sana Yanga kwa sasa. Ni mwaka 2024. Nadhani itakuwa ni historia kwao kwa sababu Yanga ndani ya wiki mbili imetikisika sana baada tu ya mambo mengi ambayo wameweza kujitokeza na hawa wazee wawili ambao wanaitwa Magoma pamoja na Mzee Mwaipopo. Tupo naye hapa, nataka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Mzee, heshima yako.
Nashukuru, marhaba.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay. Sawa. Mzee Mwaipopo, shikamoo.
Marhaba baba, ujambo?
Uko poa kabisa?
Niko poa poa kabisa ndugu yangu.
Watu wanasema bwana, hivi vyuma hivi hatari.
Ndivyo ilivyo, ni pacha. Ni pacha. Ndivyo tulivyozaliwa, tuko pacha. Ni watu ambao tumesimamia katiba ya klabu kwa kipindi kirefu.
Okay.
Tuko wawili.
Sawa. Tujitambulishe kidogo kwa watu ambao wanakutizama kwa mara ya kwanza. Magoma ni nani na Mwaipopo ni nani, naye ataweza kujitambulisha.
Magoma ni mwanachama wa Yanga.
Okay.
Magoma ni mchezaji wa zamani Kidis Yanga. Kwa hiyo kwa wachezaji wa zamani walikuwa wanaelewa hivyo. Sherehe bwana. Na wanachama wa zamani wanaelewa kwamba Magoma ni mwanachama, lakini kwa wanachama wa sasa nadhani watakuwa wanaliona hili jina kama geni. Wanalisikia lakini mzee kama mgeni vile. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Okay.
Ni makuzi ya Dar es Salaam.
Okay.
Sawa bwana? Ni msomi wa Dar es Salaam. Nikitoka nje ya nchi matembezi. Nikitoka nje ya mkoa matembezi. Hiyo ndio sifa yangu niliyokuwa nayo.
Sawa, Mzee Mwaipopo.
Naam, mimi ni mwanachama wa Yanga. Na ni mwadilifu kwenye katiba. Nimesimamia, nimezaliwa mimi Mbeya, ni Mnyakyusa, na mpira nimecheza nikiwa shuleni. Hapo ndio nilipofikia mambo ya mpira na kuupenda. Naenda kuupenda mpira zaidi Yanga, mimi naenda kuipanda sana nilipokuwa Mbeya. Kuanzia hapa Dar es Salaam, nilianzia Mbeya wakati na siku hiyo tulitaka kufa, wakati Yanga tumecheza Nyamagana. Kwa hiyo wana Yanga wale tulianza kindakindaki wa Mbeya, tulifanya vurugu kubwa sana ya sherehe baada ya Sunday Manara kuweka goli la kisasa kabisa ambalo watu tuliona kama dhahabu. Kwa hiyo tulifurahi sana.
Manara huyu huyu. Manara huyu huyu.
Sande
Ah, babake.
Sio unamsemaji, baba yake ndio alicheza mpira, alitufurahisha, yani roho yangu ilisuzika, basi ndio ilizidi sasa Yanga kuingia ndani kabisa. Kwa mimi Yanga sijaipenda hapa, nimeipenda kwa ndani. Asante sana.
Mmekutana vipi na Mwaipopo?
Tumekutana kama ni wanachama na kikubwa kilikuwa ni itikadi zetu zilikuwa zinafanana. Ndipo urafiki wetu ukawa si urafiki, ni ndugu.
Okay.
Manake mnapofanana tabia zenu na familia kwa familia zinajuana, basi ni ndugu. Msiba wake msiba wangu mimi, sherehe yake sherehe yangu mimi. Ndipo lakini
Kilichowakutanisha
ni Yanga Afrika.
ni Yanga Afrika.
Ushaelewa eh?
Kilichowakutanisha zaidi.
Kilicho
Kilichotukutanisha zaidi ni Yanga Afrika ya.
ni Yanga Afrika. Ushaelewa eh? Kwa hiyo tuko pamoja na mara nyingi sana tuko katika mihimili ya kupambania haki za klabu pale ambapo tunapoona kwamba Yanga inateteleka. Ushaelewa bwana, utetelekaji wa Yanga si kwamba katika mpira tu. Kwamba timu inafanya vizuri nini, hapana. Hata katika katiba unapoisiriba katiba unapoikanyaga, sisi tunakwambia hapana, hatuendi hivyo. Yanga ya watu, kama Yanga ya watu, watu wenyewe ndo sisi. Sisi ndo wanachama. Kwa nini wewe uondoke peke yako? Huwezi kuondoka peke yako. Huku unataka ushirika ukiwa ndani, ukiwa nje unataka uende peke yako, haiwezekani. Twende wote. Sawa? Nina maana kwamba tushiriki wote katika mikutano ya Yanga kuanzia ya uchaguzi mpaka sherehe zake, kama katiba zetu zilivyokuwa zinazungumza. Tusiweke ubaguzi, hawa bora, hawa sio bora. Ukishaanza kubagua, ina maana sisi tunakutegemea wewe utakuwa kiongozi mkubwa tu. Unaweza ukatoka Yanga ukaenda bungeni, kutoka bungeni ukaja katika uwaziri. Unaona bwana, sasa tabia hii ukaenda nayo, ina maana tayari wewe utakuwa sio kiongozi mwenye maadili. Kiongozi mwenye maadili unawapenda watu wako wote. Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, si ndio bwana? Hata sio mchagua anampenda kwa sababu nini? Ni Mtanzania. Sawa. Sasa sisi tukianza kubaguana sisi wenyewe tutabagua mpaka watu wenye ngozi mbovu.
Ya albino.
Ulemavu wa mbovu utabagua, huyu mwindi utambagua, yule rangi yake Mwarabu utambagua. Hiyo inaweza ikatutafuna sisi Yanga huko mbele tunapoenda. Kwa hiyo watu wanatuchukia kwa hilo, na kuna watu wanatupenda kwa hilo, kwa kuwanyosha. Lakini katika ukweli wanaokupenda sio wengi, ni wachache kulikoni wale wanataka kupinda pinda tu.
Mzee Magoma, umeanza kuishabikia Yanga ukiwa na miaka mingapi?
Kiushabiki muda mrefu sana. Kiushabiki nimetoka mwaka 70.
Na umekuwa mwanachama kwa muda gani?
Nimekuwa mwanachama toka 89.
Hadi sasa hivi ni mwanachama?
Mwanachama wa Yanga.
Wanasema kwamba wewe ni shabiki tu, hauna kadi.
Ni lazima waseme hivyo kwa watu ambao uliowakuta. Sawa eh? Kwa sababu tuko katika kugombania katiba. Katiba ipi ya klabu ambayo serikali inaitambua? Tukija katika katiba ambayo serikali inaitambua, sisi ni wanachama wa Yanga. Tukija katika katiba feki, wanachama ni wale feki. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Kwamba kwenye katiba ambayo inatambulika kitanzania ya klabu ya Yanga, wewe nyinyi wanachama.
Ndio sisi ndio wanachama. Na ukija katika katiba feki, basi wao ndio wanachama. Nakwambia hivyo kutokana na majibu yetu ya barua ambazo tulikuwa tumezipeleka msajili wa vyombo vya michezo. Sawa bwana eh? Kuna barua mbili hapa. Kuna barua moja aliandika ndugu yangu Mwaipopo. Sawa bwana, kuiulizia. Nadhani wewe mwenyewe utaipita kwa kuisoma. Lita.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Katiba na Sheria, Wakala na Usajili, Ufilisi na Udhamini, TLITA.
Isome yote imalize.
Okay, anwani Telegram hiyo yahusu sheria ya kabidhi wasi mkuu sura ya 318 la 2002 katiba ya Young African Sport Club. Nakili kupokea barua yako tarehe 6 Septemba 2018 ambayo haina tarehe wala kumbukumbu namba. Nimeisoma na kuyazingatia yote yaliyomo. Namba 3, napenda kukufahamisha kuwa kwenye kumbukumbu za ofisi katiba inayotambulika ni ya mwaka 1968. Tafadhali fahamishwa hivyo. Ili iliweka saini na Edina A. Kamala, msimamizi mkuu wa wadhamini.
Huyo jina. Sasa huyu naye vipi ndo kaichambua moja kwa moja, ambayo wewe tena utakuwa una tena swali la kuuliza hapa. Hawa klabu hao. Sawa eh? Hawa klabu ndo waliulizia moja kwa moja, kopi zake sisi ndo hizi tumezipata. Sasa wewe isome hiyo. Sawa, ni katibu alikuwa ameuliza, katibu mkuu wakati ule alikuwa Njovu. Kauliza akajibiwa hivyo kupitia mwanachama. Kupitia mwanachama wa Yanga. Sawa, ambaye ameutambulisha uongozi wa kipindi hicho kwamba Mzee Ramadhani Maulidi amefariki na katiba halali ya Yanga ni ya mwaka 75. Anajibiwa sasa. Isome kusudi watu wote wajue. Sitaki kusoma mimi na sitaki kushika mimi ikawa ni maana sasa hivi wanakuambia ufojo fojo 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 fojo. Soma.
Okay, sawa. The United Republic of Tanzania, Minister of Justice and Constitution Affairs. Alafu hapa tutakuja hapa yahusu sheria ya muungano ya yahusu sheria ya muunganisho wa wadhamini sura 318 toleo la 2002 Young African Register Trust, wadhamini wa klabu. Tafadhali rejea kichwa cha habari na barua zenu ADM 161 SM. Katika barua hizo mmeeleza: moja, katika barua yenu mlisema ipo katiba ya mwaka 1975 ambayo ilibadili ile ya mwaka 1968. Swala hili si kweli, kwani katiba tulionayo katika kumbukumbu zetu ni ya mwaka 1968. Ilisajiliwa mwaka 1973 ambayo hakuna mabadiliko mengine yaliyowasilishwa. Namba mbili, anasema kwamba mmesema mdhamini aliyebaki ni Maulidi Ramadhani Mwenye Kambi, lakini katika kumbukumbu zetu jina tulilonalo ni Ramadhani Maulidi Mwenye Kambi na hatuna ushahidi wowote kama ni marehemu. Hivyo tunaomba kama mlikuwa mnamaanisha Ramadhani Maulidi Mwenye Kambi kweli alikufa mwaka 1983, tunaomba nakala ya cheti cha kifo. Alafu pia mwisho anasema tunaomba mtufahamishe kama ni kweli kuna katiba ya mwaka 1992 ambayo hatuna makala Hatuna nakala kama ipo na imetumika kufanya uchaguzi au kitu kingine, basi vyote ni batili, kwani katika katiba tulionayo ni ya mwaka 1968. Bado tunasisitiza fanyeni uchaguzi ili marekebisho katiba yenu. Kwa maana hiyo katiba ambayo inafahamika kwa sasa hivi na nyinyi mnaifahamu ni ya mwaka gani?
Ni hiyo ya 68.